Mara nyingi mtoto anapopitia shida, anayeteseka na kuumia ni mama. Mama ndiye anayejua thamani na uchungu wa mtoto. Global Jamii hii leo tupo na Watende Athumani. Ni mama mwenye umri wa miaka 46 ambaye anakosa usingizi, analia kila mara kutokana na matatizo anayokutana naye binti yake Nasrat Yusufu mwenye umri wa miaka 9. Hebu mtazame binti huyu. Mbali na umri alionao, ana matatizo katika moyo, hali inayopelekea kuzimia mara 3 kwa siku au zaidi ya hapo. Binti huyu anashindwa kuendelea na masomo kutokana na hali aliyonayo ya kupoteza fahamu mara kwa mara. Hawa ni wakazi wa Kimamba, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, na sasa wapo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, lakini hayo yote yamekwama kutokana na uhaba wa fedha. Hebu msikie japo kwa uchache anapokizungumza mama huyu. Maumivu anayoyapitia hayaelezeki.
Mimi nahitaji tu mwanangu apone, nipate tu huduma hapo hospitali. Uwezo wa kifedha sina, wanisaidie kwa hali yoyote ile. Hii sio mara ya pili, yani mimi nimeanza kuja naye toka mwaka juzi hospitali. Kwa hiyo pale nikafika Muhimbili, wakampima tena, wakanambia hali ya mtoto inazidi kuwa mbaya. Pale wakaniandikia karatasi zao. Walivyoniandikia karatasi zao wakaniambia niende, sijui kuna sehemu ambayo ya kutaja gharama za mtoto wangu. Nikaandikiwa, nikapewa karatasi, nikarudi nyumbani. Nimepeleka karatasi nyumbani, inatakiwa ndo sasa hiyo hela 2,655,000. Hapo hapo nikiangalia ndugu zangu wenyewe hali yao ya chini, kila ninayemgusa anasema hana hela. Kwa hiyo pale nikarudi zangu nyumbani, nimekaa na barua. Ikabidi waniambie nitafute bima. Kweli nikaombaomba hela, nikapata bima. Lakini hiyo bima ndo anaitumia sasa hivi, na maana hata mwaka haijamaliza. Kwa sasa hivi tumeenda nyumbani. Tulivyorudi siku ile ya Ijumaa ambayo nikaandikiwa nirudi tarehe 23. Nikaenda pale wakaniambia hapa kinachotakiwa kwanza hela, afu ndo mwanao alazwe. Ina maana wameniandikia tena barua nyingine ya kulazwa, nitalazwa siku ya Ijumaa ijayo ambayo hiyo ya tarehe 7 ndo natakiwa nikalazwe, ila niwe na hiyo hela
Ni 2,000,000.
2,655,000. Lakini mpaka sasa hivi sijapata kiasi chochote. Kwa hiyo ndo nikasema nikawa naongea tu na mama mmoja akanambia, hebu nenda huku wenzako mbona wanasaidiwa, utakaa na mtoto huyu utamkosa. Ndo nikaja huku.
Pole sana mama.
Shapoa ila bado
Sasa nataka kufahamu kuna mawasiliano yoyote ambayo mnafanya na baba wa mtoto au tangu alivyokataaga ndo basi?
toka alivyokataa sina mawasiliano naye na sijui alipo,
Wala hakuna ndugu yake hata mmoja unayemfahamu?
simfahamu.
Sawa. Na huyu baba ambaye unakaa naye sasa hivi pengine yeye anasemaje kwa upande wake?
Yeye ndo hivyo toka mwanzo ndo anahangaika naye, lakini kwa sasa hivi yani ukiangalia, kwa sababu mtu unaikaa naye unaangalia hali yenyewe ya maisha, kiukweli bado maisha yapo magumu, na hela hiyo hatuna uwezo nao wa kuipata.
We kule Kimamba unajishughulisha na shughuli gani?
Mi ni mkulima tu.
Unalima mazao gani?
Twalimaga mpunga.
Sawa. Ni wakati gani hasa hali ya Nusrat inabadilika mpaka unahisi pengine labda unahisi tofauti?
Yaani hali yake haina, yani kusema kwamba labda leo ndo ataumwa, yani hapo alipo muda wowote, hata sasa hivi anaumwa tu. Wanazimia kwa hata kama masaa 2 au 3, basi anazinduka. Hata kwa hospitali kusema mpeleke hospitali ya jirani, watakwambia tu muache tu hivyo apate upepo basi. Hana sindano, hana drip, hana kitu chochote. Ndio hivyo.
Kwenye upande wa kula anakula tu vizuri?
Kula anakula, lakini kwa sasa hivi yani amekata moto. Sasa hivi ana kama wiki nzima chakula hawezi kula. Yani anakula kidogo tena kwa kumforce.
Na pengine Nusrat umesema ana miaka 9, maana yake ni tayari alishaanza shule. Kwa upande wa shule inakuwaje?
Upande wa shule nilimsimamisha kutokana na hayo matatizo yake ya kuzimia. Kwa siku moja alizimia huko huko shule, nikaja kufuatwa, nikarudi naye nyumbani. Kwa hiyo nikamsimamisha shule toka mwezi wa 8 kuona badala anazimia zimia. Huwa makelele makelele yale huwa yani hayapendi. Kwa hiyo nikaona bora nimsimamishe kwanza. Ndio nipo naye tu.
Jamii inakutazama, Wasamaria wema wanakutazama. Hitaji lako hasa?
Mimi nahitaji tu mwanangu apone. Nipate tu huduma hapa hospitali. Uwezo wa kifedha sina, wanisaidie kwa hali yoyote ile. Mwanangu na mimi napenda asome, lakini nashindwa, sina uwezo. Mwanangu anaumwa sana. Hapo kwenye unavyoona juzi tu tumetoka tena anaumwa vibaya. Hapo nimekuja naye hivyo hivyo tu. Kiukweli mimi nataka mwanangu apone nimuone na mimi. Nimehangaika naye sana ila uwezo sina.
Mtu akiwa ameguswa anatamani kukuchangia chochote, anatumia namba gani ya simu?
Nazo namba mbili zote za Tigo. Kuna hii 0719 48 30 50 na hii nyingine 0654 46 10 73.
Inatokea jina gani?
Hilo ya kwanza inatokea Juma Isa, hiyo ya 73 mwisho. Hiyo nyingine inatoka Watende Asumani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.